Mungu, Yesu ana uwezo wa kufanya maisha ya mtu yaweze kubadilishwa, akuwe na nguvu ya kuoperate katika nguvu za Mungu kwa uweza wake. Ndiyo maana sasa wakati huo unafika kiwango ambacho dhambi haikui problem kwako. Kama wewe ni mtu ambaye unajiitanisha na Kristo na you are still unavuta kidogo kijificha, unavuta, there is a problem with you. Maybe haujakuwa appointed in the army, labda wewe bado ni raia, unatembea na sisi lakini wewe bado ni raia, kwa sababu mwanajeshi yote ambaye amekuwa trained, kuna tabia ambazo hatutarajii zikuwe kwako. Because when you believe in this mighty Jesus Christ, he will make you to be the son of God. He will give you, he will empower you. Atakupatia nguvu. Sasa if you are still struggling with faith, bado wewe una uoga, una hofu. Hata tukikuuliza mbinguni utaenda, unasema hata sijui. Unajua hata mbinguni yenye wanaenda ni watu wachache. Unajua pastor, hata hii, sisi sio perfect, sisi hata hatujui. Listen to the Bible says those who believe in Jesus Christ, they are made the sons of God. Wewe ukishakuwa mwana wa Mungu, ni nini unakosa? You lack nothing. But because you don't know yourself. Wakristo wengi hawajijui. Wamekuja kanisani, tuko na nyinyi, tunatembea na nyinyi, lakini haujijui. Wakati mimi wanaona President Ruto akitembea tembea, siku hizi sioni akitembea, kitambo ndio anatembea sana. Lakini akitembea akikuja kama hapa Noah Message akifika hapa na apate watoto ambao ni yatima, eh? Wale ambao labda wazazi walikufa, vitu kama hizo. Alikuwa na bado nafikiria ako na hiyo nini, anachukua watoto, ati tunasema wako na watoto juu 100 na ngapi, wale ambao yeye analea kama watoto wake. Hawa watoto ambao rais amewachukua na amewaandikisha kwa lineage yake kwamba hawa watoto ni wangu na ninawalea, hawa watoto wana uwezo wa kupewa urithi na yeye. Halo? Na waitanishwe pia na jina lake na wakuwe wake. Eh? Hizi mashamba zinanunua kule Mombasa, anaweza amua apee maboys wawili, wengine wasichana apee wengine, ama hii yenye iko hapa hapa Kaptagat hapa akawie wengine. Because yeye amewachukua na amewafanya watoto wake. Kwa hiyo kuwafanya watoto wake, hiyo inawapatia privilege ya kuwa watoto wake. So Jesus, the mighty God, has power to empower you to be the son of God. And this empowering is not by blood of man. It is by the blood of Jesus Christ. What do you need to do? You need to believe. You need to do what? You need to believe. Ambia mwenzako, you need to believe. And there the believing is where the problem is. Because not all people believe. And also we have some who are believing and believers. And believing believers. Hello? We have got in the church, many of us are unbelieving believers. In short, we are God believers, but in real sense, we are not believers. How? The way we operate, the way we do things, the way we behave, it just shows that we don't believe. But you need to believe that the mighty God, the Son of God, Jesus Christ, has power to make you the Son of God. And now when you become a son of God, you have confidence of entering the kingdom of God by faith in His word. Jesus is God. He became flesh so that he may make himself many people. Jesus, the mighty God, as you go this week, I want you to know you have a mighty God in your life. Believe in him, believe in his word, believe in his power, and his power will operate. It's my prayer that you understand.